Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ama baadu, Sheikh Sharawi rahmatullah alayh leo anatufundisha hikma hii, anasema: min tarbiyati llahi lak qad yamna'u anka rizqan tatlubuhu li'annahu ya'lam anna hadha ar-rizq sababun lifasadi dinik au dunyak au anna waqtahu lam ya'ti wa sayati fi arwa'i waqtin mumkin. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anasema min tarbiyati llahi laka qad yamna'u anka rizqan tatlubuhu li'annahu ya'lam anna hadha ar-rizq sababun lifasadi dinik au dunyak au anna waqtahu lam ya'ti wa sayati fi arwa'i waqtin mumkin. Na maana maneno haya kwamba anasema min tarbiyati llahi laka, katika ulezi wa Mwenyezi Mungu kwa kukulea wewe binadamu, min tarbiyati llahi laka, katika malezi yake Mola kwako, na tunamwita Rabb, ya Rabb. Rububia ni sifa katika sifa za ulezi, kaumba na anakipa kila kitu, ata kula shay'in khalqahu thumma hada, na kisha kakiongoza bado, anakipa kila kitu alichokiumba kisha anakiongoza. Naam. Na katika tarbia, katika malezi hasa, si kila mtu anachokitaka anapewa, anapewa kwa maslaha yake na ananyimwa kwa maslaha yake. Sisi binadamu tunajua mtoto analilia kisu, hayo utampa ajikate. Kwa hivyo sio kila kitu anachokililia mtu apewe, sio kila mtu anachokiomba apewe. Mwenyezi Mungu ana sababu zake za kukupa na kutokupa na kuchelewesha na kukiharakiza kwa hikma kubwa na ilmu na rehma na fadhila Mwenyezi Mungu anapotoa katika malezi yake kwetu sisi. Min tarbiyatullah laka, katika malezi yake kwako wewe, kad yamna'u anka rizqan, anaweza kukuzuilia riziki asikupe, tatlubu, ambayo wewe unaiomba kwa hamu na kukusisitiza, akakunyima. Kwa nini? Liannahu ya'lam, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua vizuri anna hadha rizqa, ya kwamba riziki hii uliyoiomba kwa hamu na kukusisitiza, sababun lifasadi dinika au dunyaka, ikawa anajua kwamba pengine ikawa ndio sababu ya kukuharibia na kukufisidia dini yako na dunia yako, au ikawa anna waqtahu lam yati, kwamba wakati wa kile kitu haijafika bado, unaweza ukapewa mapema ukakiharibu, au sijue kwa faida yake kutekeleza, lakini wakati munasib, wakati uliokuwa the right time, Mwenyezi Mungu anakupa. Au anna waqtahu lam yati, wakati wake haujaja, wasayati fi arwa'i waqtin mumkin, na itakujia riziki ile katika wakati uliokuwa munasib kabisa. Hakuna wakati munasib kama huo ukasema alhamdulillah, imekuja kwa wakati bwana, imekuja kwa wakati. Ndio Mwenyezi Mungu amekuletea kwa wakati. Subhanahu wa Ta'ala anapokunyima kitu anakuwekea kwa wakati wake anakupa. Na tunajua sisi katika masala, mtu akiomba Mwenyezi Mungu anakupa, anakupa. Madhara wewe unatekeleza maamrisho yake, shuruti zake unazitekeleza, humasi, unaomba kwa ikhlasi, huna kusudio baya katika kuomba kwako, basi Mwenyezi Mungu atakupa. Katika kukupa kwake anakupa wakati unapohitajia, anakuzuilia kwa sababu anajua inaweza kusababisha jambo ovu, anaizuia. Kama hajakupa duniani anakupa akhira badala yake thawabu zake. Kwa hivyo utasema alhamdulillah kwamba ameniwekea, hajanipa duniani. Tamaa zangu tu duniani nilikuwa nataka haraka, lakini kumbe kilikuwa hakina faida na mimi, faida yake naiona sasa, thawabu zake ya kile kitu nilichokiomba ndio ikawa ndio sababu ya kutia peponi. Subhanallah, ya arhamar rahimin, ewe Mungu wa rehema. Kwa hivyo katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kutupa kila kitu kwa wakati munasib. Na hii ndio rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehema zake zimepindukia kila kitu, anajua wakati gani akupe kile unachokihitajia. Kwa hivyo katika malezi yake Mwenyezi Mungu anatuzuilia mambo kwa hikma, Hata tukiwa tunakiomba vipi na unaona hupati, usiseme Mwenyezi Mungu hakupi. La, Mwenyezi Mungu anajua kwamba hichi hakina maslaha na mimi kwa sasa, kwa hivyo nakizuia. Liannahu ya'lam anna hadha rizqa sababun, ikiwa riziki hiyo sababu lifasadi dini au dunia yako, ikawa ndio sababu ya kukuharibia na kufisidi dini yako au dunia yako, si bora usipewe. Wa anna waqtahu lam yati, wakati wake hujaja wa kupewa hasa riziki ile, lakini inapokuja inakuja katika wakati munasib kabisa. Wasayati fi arwa waqti mumkin. Wallahu alam.